Ni taswira inayokanganya pindi unapoingia katika shule hii ya St James Namamba katika eneo bunge la Matungu, kaunti ya Kakamega. Huu ukiwa ni msimu wa kurejea shuleni na kuashiria mwaka mpya baada ya likizo ndefu. Kimya kingi ndicho kinachokukaribisha hapa badala ya sauti za wanafunzi wakiwa masomoni. Na si eti shule hii haijafunguliwa rasmi, la, ila ni kwamba wanafunzi wake wamedinda kurejea katika shule hii kutokana na kufutiliwa mbali kwa matokeo yao ya mtihani wa lugha ya Kiingereza katika mtihani wa KCPE uliotangazwa rasmi mwezi jana. Madarasa yaliyosalia wazi na kimya kutanda panapohitajika kusikika kelele za wanagenzi, kukiashiria uzito wa tatizo hili. Shule iliyokuwa na zaidi ya wanafunzi 800 mwaka jana sasa ikipokea idadi chini ya 100 baada ya wazazi wa wanafunzi wa shule hii kuwatoa shuleni watoto wao. Mkuu wa shule hii Morris Ometi alieleza KTN kuwa hakuelezwa sababu iliyopelekea kufutiliwa mbali kwa matokeo hayo ya somo la Kiingereza.
When I arrived, the situation was not all that good because parents were wondering what went wrong. The community was also wondering, and up to date we have not yet established exactly what might have happened, that the class law did not get the English results. The turn up of the pupils is still low.
Walimu waliofika tayari kutoa mafunzo kwa wanafunzi walionekana kuota jua tu, huku wakisema kuwa wako tayari kufunza lakini wakufunzwa hawako. Naye askofu wa jimbo la ACK Mumias, Askofu Benia Salala, amewaomba wazazi walioghadhabika kuwarejesha watoto wao shuleni.
Wasia kwa wazazi wa Namamba Primary, tuachilie watoto wengine waache shuleni, wale wa madarasa ya 8 mpaka kwa darasa la kwanza waendelee na masomo, na serikali tukiuliza itusaidie sisi tujue kile kilichofanyika tendeka.
Wanafunzi 48 walitahiniwa katika mtihani wa KCPE lakini wangali wanasubiri matokeo kamili. Baraza la mitihani KNEC lilifutilia mbali matokeo ya wanafunzi zaidi ya 1000 kote nchini. Carol Nderi, KTN Leo.